Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na mchambuzi wako mahiri kabisa wa vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni. Huyu hapa si mwingine bali ni Prince TZ. Bwana Prince, mambo vipi?
Fresh zeni aje?
Kama kawaida mwanangu bwana, leo tumekufuata hapa, kuna jambo zito, tunajua kwamba utakuwa unafahamu mambo mengi sana ya ndani kabisa. Bwana, kuna tetesi ambazo zinaendelea kwamba Esma na Harmonize ni wapenzi. Hebu tuelezee, unahisi kwamba ni kweli sasa hivi Esma na Harmonize ni wapenzi wa siri?
Esma na Harmonize ni wapenzi. Na upenzi wao hujaanza sasa hivi. Yaani labda niwape madini tu ambavyo kama mlikuwa hamuelewi. Esma na Harmonize mapenzi yao yalianza muda sana tangu Harmonize yupo WCB.
Kitambo hicho.
Kitambo hicho. Yaani tangu yupo WCB.
Eh bwana.
Imekuja mwenyewe imekuja kufahamika hapa katikati ni kwa sababu Harmonize alikuwa anamposti sana Esma.
Kwenye Single Again.
Kwenye Single Again. Alafu tukiangalia Esma alikuwa anachukua sasa viklipu vingi sana kwenye nyimbo za Harmonize, anaposti. Tunajua kabisa kama kuna mvutano wa pande mbili ya kwa Harmonize na Diamond.
Ndio.
Hiyo inafahamika.
Ndio.
Esma amemstopisha Harmonize kumposti posti kwa sababu unajua sasa hivi Esma akatengwa na familia yao.
Tuliona kwanza Harmonize mwenyewe aliposti kwamba Idi pale aliposti akasema kwamba Esma ametia sauti pale, ile ndo kithibitisho kwamba hawa watu kweli ni wapenzi.
Nyimbo ya DJ7 na Harmonize kuna sauti ya Esma mule ndani. Na kwa kawaida inavyofahamika kwamba Harmonize anauaga na rekodi nyimbo zake usiku.
Usiku wa manane.
Usiku wa manane. Harmonize anauaga na rekodi nyimbo usiku. Sauti imeingiaje kwa nani, imeingiaje kwenye ile nyimbo Ya Esma.
ya Esma?
Ina maana katembea saa 8 usiku Esma yupo studio kwa Harmonize. Kuna nini kilichofanyika hapo?
Kwa hiyo hii issue ya Esma kuingiza sauti kwenye wimbo wa Say Yes yule, alafu tunajua kwamba Harmonize anarekodi usiku. Kwa hiyo ina maana kwamba usiku ule Esma alikuwa nyumbani kwa Harmonize.
Ipo wazi. Ipo wazi. Yaani hiyo inafahamika.
Ndio.
Ameenda kurekodi kwa Harmonize usiku, lakini Esma amemstopisha Harmonize, wanataka afanye mapenzi yao kimya kimya. Yule nani Esma amekuja kwa amemwambia Harmonize, bwana mambo haya tuyafanye kimya kimya.
Ndio maana hata ile post amefuta sasa hivi mambo ya Esma pale nini, shout out ya kumshukuru na nini katika ile post ya Say Yes amefuta ile.
Amefuta.
Kwa hiyo Esma ndo amemwambia afute.
Amemwambia afute kwa sababu yani sehemu hizo mbili kuna ushindani mkubwa unaofahamika.
Ndio.
Kwa hiyo hilo lifahamike. Harmonize sasa hivi yupo na Esma.
Sasa kwa nini wanataka kufanya kwa siri na kwa nini unahisi kwamba Esma amemwambia Harmonize afute ile yale maneno pale kwamba kwenye ule wimbo Esma ametia sauti na nini? Unahisi kwamba Diamond amemind?
Tena amemind vibaya mno. Amemind vibaya mno. Yaani kwa sasa hivi Esma sasa hivi upande ule wa pili naweza nikasema wamemtenga. Na inavyoonekana wamemtenga kweli. Esma amemtenga kwa sababu Esma ipo na Harmonize.
Kwa hiyo ni kule familia imemtenga Esma.
Yaani tena imemtenga tena sehemu kubwa, ina maana yani hadi sasa hivi nahisi hadi kwenye vikao vya familia yule mtu hawepo. Kwa sababu yupo na Harmonize.
Masiala.
Anapata vitu kwa Harmonize. Yaani tangu mwanzo alikopo na Harmonize, lakini watu wengi walikuwa hawafahamu.
Kwa sasa hivi sasa Harmonize unahisi kwamba ameamua aweke mambo wazi kama kiki au ameamua tu aweke mambo wazi, yani ndio maana Esma, kwa hiyo inakuwaje ni issue kwamba Esma hajapenda Harmonize kuweka mapenzi yao hadharani?
Narudia kauli yangu ile ile ya mwanzo. Kuna mvutano mkubwa kati ya upande, yani kwenye upande mbili kuna mvutano mkubwa kati ya Harmonize na Diamond. Yule yani bila shaka Esma atakuwa ametengwa tayari na familia yake. Kwa sababu gani? Yupo na Harmonize. Nikiangalia juzi usiku mimi Harmonize nakaa naye jirani hapo.
Ndio.
Ameingia juzi, naona gari la nani ya Esma ameshuka getini. Esma ameshuka getini kwa Harmonize.
Range ya Esma ile.
Ameshuka getini na gari yake. Anataka kuingia kwa Harmonize.
Bwana, mambo haya.
Napita ndani ya kama siku mbili tatu ndo tunasikia nyimbo hiyo ya nani hii ya DJ7 na Harmonize.
Say Yes.
Say Yes. Tukisikiza kwa makini kuna sauti mule ya Esma. Kuna nini kilichofanyika?
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa Esma tuliona siku ile alivyo baada ya Harmonize kuandika kwamba Anamshukuru Esma kwa kutia sauti yake, support na upendo ambao anamuonyesha na vitu vingine kama hivyo, alafu akaja akafuta. Tunakumbuka Esma naye pia aliruka live, aliingia live akasema kwamba yeye yuko single na haya mambo hataki kabisa. Issue ambayo inaendelea kwa mitandaoni kwamba Harmonize amesema kwamba yeye ana mahusiano naye sio ya kweli na vitu vingine kama hivyo. Unahisi kwamba kwa nini Esma amemkana Harmonize na kuingia live?
Angesema kwamba kuna wana mahusiano Esma na Harmonize, upande wa pili familia ingemchukuliaje? Ndio maana ametaka kusema hivyo, lakini nyuma ya pazia Esma ipo na mtu mzima Harmonize.
Naam, unasema kwamba nilikuwa nakuuliza kwamba Diamond unahisi kwamba amelichukuliaje hili swala?
Diamond bro, Diamond amekasirika. Sasa hivi Esma akimpigia Diamond simu apokee simu. Tukiangalia juzi Zuchu amepokea tuzo na Zuchu ni Esma rafiki yake mkubwa Zuchu. Yaani wanapostiana kila siku inapoitwa leo. Wanapost, sijaona posti ya kwanza, sijaona yani Esma
Esma amempa hongera Zuchu, ila Zuchu tumeona ametulia.
Haja reply ile nani ile posti haja reply. Wamekasirika. Wamekasirika. Yaani sio kawaida kwamba eti Zuchu ashindwe kumshukuru Esma. Sio kweli.
Ndio. Kwa hiyo hapa inavyoonyesha ni kwamba sasa hivi Esma kidogo yupo kwenye civil war fulani hivi, yani kwenye mikwaruzo na familia yake kutokana na hizi tetesi ambazo zimesambaa huko mitandaoni kwamba inasemekana yeye ana date na Harmonize.
Sasa hivi Esma kwa upande ule kule yupo kwenye hali ngumu sana. Yupo kwenye hali ngumu sana kwa sababu ana date na Harmonize. Yeah.
Sawa sawa. Na hii issue unavyoiona labda kwa upande wa Harmonize, hii issue ina manufaa kwake au inamletea hasara kwa namna moja au nyingine?
Harmonize kwake ni sherehe.
Kwa nini?
Anampenda.
Ah, usiniambie bwana.
Kwa sababu anampenda Esma, lakini Esma ana msongo wa mawazo kwa ile familia yake kule. Na Esma hawezi kuachana na Harmonize kwa sasa hivi, yani hawezi kuachana na Harmonize. Kwa hiyo yeye Harmonize ni sherehe kwake.
I see. Kwa hiyo hii issue ya mapenzi ya sirisiri haya wewe unavyoyaona ni kwamba huoni kwamba labda wenyewe wanakosa la, wanakosa amani kama kweli kuna mapenzi ambayo yanaendelea kwa siri, wewe unahisi kwamba unawashauri kipi wafanye?
Waendelee kudumisha mapenzi yao. Bila shaka wale kule watakuja kulainika tu kwa sababu ni ndugu. Ndugu yao Esma, ndugu yao hawezi kumtenga.
Kwa hiyo unahisi kwamba kama Harmonize akiamua kumuoa Esma, unadhani kwamba kweli hii issue inawezekana kweli, na ukizingatia kwamba kule upande wa pili hawamkubali Harmonize?
Fresh tu, inawezekana. Inawezekana. Kuna kipi ambacho kitashindikana hapo?
Si ushindani ngori iliyopo kati ya WCB na Konde Gang, alafu Harmonize aende akaoe WCB, inaonekana kama vile dharau fulani hivi.
Ni heshima aliokuwa alio, yani Esma amemwonyesha heshima kubwa sana Harmonize. Na ndo na hiyo heshima Harmonize anataka kuifanyia vizuri, yani kuitumia vizuri.
Sasa hapa mimi nataka nikuulize swali hapa kwenye mambo tuzungumzie tu kijamii hili swala. Unavyoona kwamba Esma kipindi Harmonize yuko WCB walikuwa na mahusiano na Esma kama inavyosemekana au vipi bwana? Sasa tuchukulie kwamba okay, kama kweli walikuwa na mahusiano kipindi Harmonize yuko WCB na lakini hawakuyaweka wazi, akaja akasema Mange Kimambi ndo akaja akatoboa hiyo siri. Na sasa hivi hapa Harmonize ametoka WCB lakini bado tena mahusiano yameyaweka kwa siri. Unahisi kwamba sababu ni nini hasa? Labda kwamba kwa kipindi kile ni kwamba Diamond, yani Harmonize angesema kwamba ana mahusiano na Esma kwa kipindi kile, yani dada wa Diamond, ingekuwa dharau kwa Diamond.
Ingekuwa dharau, ingekuwa dharau. Yani kwanza kwa sababu alikuwa kwenye utawala mwingine. Ina maana kulikuwa na uwezekano mkubwa sana Harmonize kufukuzwa akiwa hajapata maendeleo yoyote. Yani angefukuzwa. Angefukuzwa yule Harmonize mimi nafikiri angekuwa ange drop sana sana. Tena kwa hali kubwa, hali iliyokuwa juu sana. Lakini sasa hivi aliyaweka Harmonize hadharani watu wafahamu, lakini wameamua kuyanyamazia kwa sababu ya upande ule wa pili. Lakini mahusiano bado yanaendelea kwa sasa hivi. Harmonize vyanzo anavyo, chochote ana uwezo wa kufanya. Yaani chochote kile Harmonize ana uwezo wa kufanya.
Sawa sawa. Kwa hiyo labda kwa kumalizia malizia, labda wewe unavyohisi ni kwamba mahusiano ya Harmonize na Esma kama kweli yapo kama inavyosemekana, yaendelee kuwa ya siri au waweke mambo wazi?
Wao wenyewe sasa hapo. Hapo wao wenyewe ndio waangalie ni muda gani watu wote wafahamu. Au wakitaka kuendelea kwa asili waendelee. Hapo ni wao wenyewe sasa watakavyotaka wao.
Sawa sawa. Bwana, kwa kumalizia malizia tu, watu ambao wanatamani kukufuatilia mitandaoni wanakupataje?
Natumia prince_dot_tz.
Bwana, shukrani sana.